E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Mr. Pimbi niweze kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao kuhusu mwanamuziki Harmonize. Watu wengi na wadau mbalimbali wanasema kwamba Harmonize ni bora aweze kurejea kwa Diamond Platnumz kwa sababu nguvu yake kwenye muziki imeisha. Nikasema Mr. Pimbi nikutafute kwa mtazamo wako, unaonaje nguvu ya Harmonize kwenye mziki? Ni kweli kwamba nguvu ya Harmonize kwenye mziki imeisha, arudi Wasafi kuendeleza nguvu yake ile ya zamani? Mr. Pimbi, mambo vipi?
Safi mzee baba, hilo sio swala la kujificha.
Swali kwanza.
Safi, mimi nina moto hapa nilipo.
Sawa sawa, karibu karibu Mr. Pimbi.
Nina moto. Kwa hiyo mambo ya salamu naomba tuyaweke baadaye kidogo.
Karibu. Sawa sawa.
Nina moto sasa, usinikate moto wangu. Huyu bwana Hamo ameishiwa.
Hamo.
Ameishiwa.
We.
Ameishiwa, hali ni tete, hali ni mbaya. Ameanza kupiga simu kwa Diamond Platnumz.
We.
Nakwambia.
Anapiga simu kwa Simba?
Ameanza kupiga simu kwa Simba na Simba simu zake hazipokei, anaziangalia hivi. Anataka kurudi Wasafi.
We.
Anataka kurudi Wasafi.
Huyo Hamo?
Hamo huyu huyu unayemuona wewe anataka kurudi Wasafi. Na hapa ninavyokuambia anapiga sana simu, anamsumbua Diamond Platnumz, anaomba kurudi Wasafi. Na Diamond simu zake hazipokei, anaziangalia hivi.
Du.
Haeleweki anachokiimba. Yaani siku hizi utasikia ticha, Sandakalawe, sijui dunia. Nyimbo gani sasa hizo? Yaani mtu anaimba ticha. We ni nani? We ni ticha? Ticha si umemwacha kule Wasafi. Simba mwenyewe si ndio ticha? Wewe unaimba imba ticha, we ticha. Unajua na maana ya ticha wewe? Unaimba mara sijui Sandakalawe, umekuwa Mr Nice mambo ya kikulacho. Kaishiwa kafulia. Nyimbo sasa hivi anazotoa, niletee wewe wimbo ambao una viewers zaidi ya milioni 15. Niletee wimbo wake Attitude. Si, ndio wimbo mkubwa kwake. Una viewers milioni 15 mpaka leo hii.
Attitude.
Milioni 15.
Ngoma iligoma pale.
Jumla ya viewers milioni 15 Attitude.
Ngoma ilistaki.
Sasa hizi zingine sio Sandakalawe sio nini, viewers milioni 8, milioni 9, milioni 7 ndo anacheza. Sasa huyu ni wa kucheza na viewers milioni 8 9? Tujiulize. Ina maana hata hiyo milioni 15 ni kwa sababu ya H Baba, ni kwa sababu ya Awilo. Vinginevyo angecheza na milioni 8 7.
Ile Attitude.
Kwani mimi naongopa? Si uingie YouTube uangalie. Anacheza na viewers ya milioni 8, milioni 7, milioni 9. Hii Attitude unaiona ina milioni 15. Nayo ni kwa sababu ya nguvu kubwa sana aliyokuwa nayo H Baba pamoja na Awilo. Ndo amembeba kwenye ule wimbo. Vinginevyo hamna kitu. Hasa wimbo yeye anauona mkubwa. Una viewers milioni 15 jumla. Viewers milioni 15 almost mwaka. Wimbo kaishiwa kaoza. Na mimi nimemshauri kwamba ulishawahi kuimba wimbo mmoja pamoja na Rayvanny.
Ile Paranawe.
Wimbo ule unaitwa Paranawe. Rayvanny ni mtu ambaye ana roho nzuri, hana roho ya kinyama, ni mtu ambaye roho yake imekunjuka kwa kifupi. Mimi nimemwambia huyo Hamo kwamba kwa kuwa Diamond hapokei simu zako, tafsiri ni kwamba hataki urudi Wasafi. Mimi naweza nikaongea na Rayvanny pale Next Level Music kuna pesa za kumiminika, kuna pesa zo za mchezo. Rayvanny hana roho mbaya, atakurejesha. Uwe chini ya Next Level Music utakuwa juu, tofauti na sasa. Ukiwa chini ya Next Level Music, mimi nakwambia Hamo akikubali kuwa chini ya Next Level Music anapaa vibaya sana.
We.
Atapaa mbali na atakuwa tishio akiwa chini ya Next Level Music. Atapaa na atakuwa tishio. Sababu Diamond kakataa na simu zake hapokei. Anaziangalia tu hivi, anatuma message kibao.
Nataka kurudi.
Sana anamuita Bigi. Anamuita Bigi kwenye message, Bigi mambo sio mazuri Bigi, kama vipi Bigi, mimi nataka nirudishe, sijui nini na nini na nini, mimi ujeshi wote na uvua sijui nini. Huyu huyu mnayemuona nyie anapiga magoti kwa Simba na anapiga sana simu. Kawasumbua kina Said Fella, kina Babu Tale, kina Sallam SK wa muombe msamaha. Huyo Sallam SK ndo hata message kuzifungua WhatsApp hazifungui. Sallam SK
Yule meneja wa Simba.
Si unajua yule alimkera sana. Sasa yule hata message hazifungui.
Sasa watu wanajiuliza kwani nguvu ya Harmonize imepotelea wapi? Kwa sababu Harmonize wakati yuko pale Wasafi alikuwa anapiga ngoma kali sana, alikuwa anatoa ngoma kali na zilikuwa zinakubalika kweli kweli na watu na wadau mbalimbali walikuwa wanampongeza kweli Harmonize kwenye muziki wake. Lakini baada ya Harmonize kuondoka, nguvu yote kama haionekani. Kuna kitu gani ambacho labda kimecancel nguvu ya Harmonize kwenye muziki?
Si zile nyimbo zote alizokuwa anatoa yuko pale. Sasa anatungiwa na nani? Na Diamond pamoja na Rayvanny. Wale ndio walikuwa wanamtungia nyimbo zote unazoona za kwake zimehit akiwa WCB, zote maandishi zimeandikwa kuanzia melody mpaka kila kitu. Ameandika Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Aiyola bado ameandika Diamond Platnumz. Yeye kapewa mashairi ya meze tu. Nyimbo zingine baada ya hapo mpaka anatoka Wasafi ameandika Rayvanny. Mpaka anatoka Wasafi nyimbo zote zilizohit ukitoa Aiyola na bado ambazo ameandika Diamond Platnumz. Nyimbo zingine zote mpaka anatoka Wasafi Rayvanny ndo anamwandikia. Rayvanny ndo anampa melody. Rayvanny anaandika mpaka mashairi, pita hapa, pita hapa, Hamo, pita hapa, pita hapa, anapita kwa kupitia mipito ya Rayvanny. Na ndio maana saizi unamsikia hasikiki, hakuna hata hapo Burundi tu hafiki.
Lakini ile ngoma ya Paranawe ambayo aliimba Harmonize na Rayvanny, ukiangalia unyama wa Harmonize na unyama wa Rayvanny, anaonekana kabisa Rayvanny kama alifunikwa mle ndani kwenye ile ngoma ya Paranawe.
Amfunike Rayvanny? Yaani mtu amwandikie afu aje amfunike. Rayvanny ndio alikuwa anaandika nyimbo zake. Sasa mimi nikuandikie mashairi makali uje unifunike wewe?
Lakini comment zilikuwa zinaonekana mle ndani kwenye ile ngoma ya Paranawe kwamba Harmonize amemfunika Rayvanny.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Labda wewe sasa kama umetumwa na wewe, kuna watu wamekupanga panga huko uje unifanyie interview uanze kuniuliza vitu kama hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Isikilize vizuri Paranawe. Rayvanny alimfunika. Narudia tena kukwambia, Rayvanny ndo anaandika mashairi yake. Sasa hizi nyimbo anazoimba sasa hivi ndo utumbo mtupu. Mara sijui dunia, mara sijui para nani, Sandakalawe, mara sijui teacher, teacher wa nani wewe? Wewe teacher wa nani? Teacher tumemwacha huko Wasafi WCB. Teacher umemwacha WCB Wasafi huko. Maticha umewaacha huko. Teacher mmoja yuko WCB Wasafi, mwingine yuko Next Level Music. Hao ndo maticha.
Hamo sio teacher.
Hata vidudu hastahili kuwepo. Sio hastahili kuwa teacher, hata vidudu. Yaani hata mwanafunzi wa vidudu hastahili kuwepo. Kasugua benchi sana pale WCB.
Hamo.
Kasugua sana benchi, tunamsaidia. Maana sasa hivi alipo ana hali mbaya. Yaani kama ni mgonjwa, drip zote za damu, maji, kila kitu zinamwelemea yeye tu. Ana hali mbaya. Mimi ndo ninavyokuambia hivi, ana hali mbaya.
Hamo.
Ana hali mbaya. Ana hali mbaya mno. Na mimi sina roho mbaya. Tutamsaidia. Asiwe na mashaka. Hamo, mimi nakwambia Mr. Pimbi, nitakupigania. Nitapambana kuhakikisha wewe unaenda Next Level Music. Nitaongea na Rayvanny, a cool down, a calm down. Najua mna tofauti kibao, lakini nitakusaidia, nitakupa msaada. Unishukuru, usiponishukuru utajua mwenyewe. Na yeye aokoke, maana hali yake imeshakuwa mbaya. Kama ni mgonjwa yuko hospitalini, basi drip ya maji inamuhusu, drip ya damu inamuhusu, kila kitu. Ni mgonjwa mahututi. Ana hali mbaya, unajua nyinyi hamjui. Mimi jana nilikuwa niko na shoot. Nikakuta miss call za Diamond Platnumz mbili. Nikarudi baadaye nikarelax, sikumpigia, nikaona baada ya dakika 5 akapiga tena. Nikaongea naye. Diamond akaniomba ushauri. Akaniambia Mr. Miss call hizi hapa, mimi kama naogopa miss call hizi hapa. Hizi
Hizi miss call ambazo alikupigia Diamond Platnumz jana eh?
Hizi hapa, hizi hapa. Hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu umeiona ni simu ambayo imepokelewa. Umeona nimeongea naye karibu lisali zima. Diamond ananiomba ushauri, ananiambia bana, Hamo ananipigia simu sana, ananisumbua, ananiomba kurudi Wasafi. Sasa Mr. Pimbi, wewe umekuwa ni mtu wangu wa karibu, umekuwa ni mshauri wangu mkubwa. Unasemaje? Nimrudishe Diamond? Nikamwambia hapana. Huyu tunampeleka Next Level Music.
Bwana Mr. Pimbi, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize baada ya tetesi kwamba kijana anapiga simu kwa Diamond Platnumz, anataka kurudi kwa Diamond Platnumz. Bila shaka watazamaji wameweza kukusikia busara zako na wameelewa kitu ambacho umekizungumza, lakini pia wanaweza wakatoa maoni yao ama comment mbalimbali kwa kile kitu ambacho umekizungumza. Mimi nashukuru sana Mr. Pimbi bwana.
Shukrani sana.
Naambia watu wanakuchukia Mr. Pimbi saa hizi.
Wacha wachukie, lakini mimi nafanya kazi yangu. Kama hivi namsaidia yeye, Hamo amekwama. Sasa amekwama. Sasa mimi kumsaidia kumpeleka Next Level Music, watu wakichukia wachukie, lakini mimi nafanya msaada. Tuache Mtanzania mwenzetu anatapatapa namna hiyo, ana hali mbaya. Sio kweli. Sio kweli, lazima tumsaidie.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?